Mheshimiwa Mbene, swali la nyongeza.
Asante, asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru kwa majibu Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa mradi huu ni mradi ambao unatambulika kuwa ni mradi wa kimkakati na kwa kiasi mpaka 2013 ulikuwa unatengewa fedha ya maendeleo, lakini kuanzia mwaka wa fedha 2014/15 hadi sasa hivi hakuna fedha yoyote ambayo imekuwa ikitengewa mradi huu, ilhali sasa hivi mradi huu umeanza kufanya kazi na tayari mbia amepatikana na wiki hii ameshaweka saini pamoja na STAMICO ya kuanza kuchimba makaa ya mawe katika mgodi wa Kabulo. Je, serikali imeuondoa mradi huu katika miradi ya kimkakati? Na kama ni hivyo, je, hiyo fedha ya kuendeleza hasa ukarabati wa mgodi wa Kiwira wenyewe inayohitajika sasa hivi kwa sababu tayari mbia ameshapatikana itapatikana? Swali la pili, kwa kuwa mradi huu ambao umekuwa kwa muda mrefu ukinufaisha wilaya nyingine ya jirani, sasa hivi umeanza kutambulika rasmi kuwa ni mradi wa Ileje, na kwa urahisi wa kufikia mradi huu kuna daraja katika mto wa Mwalisi ambao liliharibika kwa muda mrefu la kilomita karibu 7 na barabara yake imesababisha mradi huu sasa kuwa unatumia njia ndefu ya kupitia Kiela ambayo ni karibu kilomita 36 na kuleta gharama kubwa na kuongeza gharama kubwa kwa mradi huu. Je, serikali iko tayari sasa kuhakikisha kuwa hii barabara pamoja na daraja la Mwalisi ambalo ndio linalounganisha wilaya Ileje na mradi wa Kiwira na Kabulo inatengenezwa haraka sana ili mwekezaji huyu sasa hivi aanze kufanya kazi bila matatizo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba tena nimjibu mama yangu maswali mawili ya nyongeza, mama yangu Janet Mbene kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya. Ni mama ambaye yuko makini, anafuatilia sana majukumu yake kama mbunge ya kuwakilisha wananchi wa Ileje. Ni kweli mama huyu amejitosheleza sana katika jimbo hilo. Mungu ambariki. Swali la kwanza ni kwamba je, mradi huu wa Kiwira tumeuondoa katika miradi ya kimkakati? Mheshimiwa Mwenyekiti, jibu la jepesi kabisa na la haraka ni kwamba bado mradi huu tunautambua kwamba ni mradi wa kimkakati, ikiwa ni pamoja na miradi mingine mikubwa ambayo kwa kweli tunafahamu kama serikali kwamba miradi ya mikakati ni ile miradi mikubwa ambayo inawezesha miradi mingine au sekta nyingine kufanya kazi na kwa sababu sasa hivi nchi yetu tunataka iende katika nchi kuwa ni nchi ya viwanda, makaa ya mawe ni kitu muhimu sana katika uendelezaji wa viwanda vyetu na hasa viwanda vya simenti. Kwa hiyo mradi huu ni bado mradi wa kimkakati tunautambua kama miradi mingine. Swali la pili ni kwamba ni lini sasa serikali tutaiwezesha kujenga barabara hii ya Kiwira Kabulo? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba sisi kwa kushirikiana na TARURA, Wizara ya Madini tumekwisha waandikia TARURA barua ya kuhakikisha kwamba kilomita zile 7 zinajengwa katika mradi huu ili kupunguza kilomita 36 ambapo mwekezaji huu anatumia kwa maana ya kupeleka kusafirisha makaa ya mawe. Inaingiza gharama kubwa kwa sababu tunatambua makaa mawe ni bulk mineral, ni kwamba ni mzigo mkubwa. Kwa hiyo unapoweka katika hali ya kusafirisha mwendo mrefu, gharama inakuwa ni kubwa na mtumiaji wa mwisho analipa gharama kubwa kiasi cha kwamba inamfanya huyu mwekezaji apate shida katika kuendeleza mradi wake. Sisi kama serikali tumelitambua hilo na imetengwa shilingi bilioni 2.5 ya kujenga kilomita 7 na vile vile imetengwa bilioni 1.5 ya kujenga daraja ambalo liko pale. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge asio na wasiwasi, sisi tunaendelea kulisimamia na sisi kama Wizara ya Madini tunahakikisha kwamba tuko pamoja na serikali kuwawezesha wawekezaji wote katika sekta ya madini wafanye kazi kwa faida na wasifanye kazi kwa hasara. Asante sana.